Zoezi hili la kuchangia damu kwa sisi klabu ya Young Africans tumelifanya mahususi mwanzo wa msimu kabisa, kwa ajili tunajua kuna Watanzania wenye uhitaji, lakini pia mahususi kwa ile nyundo kubwa tuliyoiandaa ya kuwapiga watu vichwani. Zitatoka damu nyingi sana, watu watavuja damu nyingi sana. Kwa hiyo tunahitaji tuwaekee akiba ili mradi damu zitakapowatoka basi wapate replacement ya damu. Ndio maana tumekuja kujitolea. Mimi Baraka Yanga binafsi nimejitolea damu kwa ajili ya kuhakikisha wale watakaovuja damu, wana Simba, maduduka na wapinzani wote wa Young Africans, basi damu wapate.
Tumewaona lakini mashabiki wa Simba tayari wameandaa vifurushi huko na miogo wamewaandalia.
Hasa muda huo wameandaa vifurushi, sisi tunatoa damu. Yaani unaona tofauti ya wao na sisi. Sisi tunafanya mambo ya kitaifa, mambo ya msingi ambayo yatakuja kuwasaidia hata wao. Hasa miogo inaenda kumsaidia nani?
Wanawaandalieni nyinyi
Sasa sisi tuna shida ya miogo, sisi tunakunywa supu na tuletea miogo rafiki yangu. Yaani unaona kabisa ni jinsi gani watu walivyokuwa hawana uelewa, hawana usmart. Sisi Yanga tunakunywa supu na ukichangia damu unapewa jezi mpya Young Africans, thamani 45,000 unapewa. Sawa, t-shirt unapewa, maji ya GSM, sawa, juisi za GSM unapewa. Yaani Young Africans wanaonesha kwamba wao hawana ziki, hawana shida, wapo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, wapo kwa ajili ya kuwaunga mkono na kuwasapoti wote ambao wana mapenzi mema ya kuwasaidia Watanzania wenzao. Ndio maana zoezi la damu linaendelea vizuri, na hii damu tumewaambia ni akiba ya damu ambayo tutaenda kuivujisha kwenye vichwa vya wanasimba wengi msimu ujao. Hii itawasaidia kufanya replacement ya damu ya kabisa.
mapema. Sawa bwana, tunaelekea kwenye mchezo wenu ukiachana na siku ya Mwananchi Day, lakini pia hapo mbele kuna dabi, mchezo wa ufunguzi kabisa. Tunafahamu msimu uliopita ndio ilikuwa mechi ya kumalizia msimu, lakini pia msimu huu tunaenda kuanza msimu na mechi ya dabi.
Yeah.
Mnaingia mkiwa na mshangwe, mnaingia mkiwa mnajiamini, mnaenda kuwa namna
Usiseme tu shabiki, sema shabiki wa bilioni 100. Inabidi uanze hapo. Yaani mashabiki wa bilioni 100. Tunaenda kuingia kwenye mchezo wa dabi kama mashabiki wa bilioni 100, kama timu yenye thamani ya bilioni 100, kama wachezaji wenye quality ya bilioni 100. Sijui umenielewa? Ndio tunaenda kuingia dabi hiyo tarehe 16. Sasa wewe unatuletea watu na bilioni 20, sisi tuna bilioni 100. Ni wapi na wapi? Yaani mbingu na ardhi. Kwa kinachoenda kutokea ni muendelezo wa zile tano tulizowapiga mfululizo, ndio kitakachoendelea kutokea. Usitegemee chochote mwana Simba, usitegemee chochote ndunduka. Utakachokutana nacho ni muendelezo wa kilichotokea msimu ulioisha. Full stop. Hakuna kingine wanachoweza kukipata. Yanga imejiandaa. Mpira siku hizi ni mchezo wa wazi. Mpira siku hizi sio nje. Mpira ni ndani ya dakika 90. Ndio maana Young Africans tumejidhatiti ndani ya dakika 90, wachezaji wenye quality, sijui umeelewa, viongozi wenye ufanisi, viongozi wenye mapenzi mema na Young Africans, lakini pia technical staff yenye ubobezi wa hali ya juu ndio inayotufanya Yanga tunapata matokeo. Hakuna kitu kingine. Sasa nyinyi logeni, nyinyi katambikeni kwenye makaburi ya marehemu, nyinyi nendeni kila sehemu. Nasikia siku hizi mnaenda hadi kwenye makaburi ya marehemu kwenda kuomba. Sasa nyinyi nendeni, lakini sisi tunawaambia mpira ni dakika 90. Young Africans tunajiandaa na dakika 90 na ndizo zinazotufanya tunawafunga kila siku mfululizo.
gani? Kushukuru sana.